Kipekee ninamshukuru Mungu ameniponya kwenye eneo la ufahamu. Nilikuwa hata nikifundishwa nikitoka pale nje nimesahau. Lakini kwa sasa hivi Mungu amehusika na ufahamu wangu.
My God. Asante Yesu. Thank you, madam.
Cha pili, ninamshukuru Mungu ameniponya kwenye eneo la ndoto. Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto mbaya, ila Mungu ameniondolea zile ndoto mbaya.
Yesu, asante kwa kumuondolea ndoto mbaya. Thank you.
Cha tatu, ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo aliyonitendea kwenye mfungo wa siku 21. Tulimaliza mfungo siku ya Jumapili. Jumanne ya wiki iliyofuata niliitiwa kwa ajili ya kazi. Na tarehe 1 mwezi huu nimeanza kazi.
Bas. Hey, tumshangilie tena Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza namshukuru Mungu, mtoto wangu ameota kucha, aling'atwa na mtoto wa wifi yangu, zimekaa miezi 3 hazijawahi kuota.
My God.
Ulikuwa ukiziangalia ni kama tangawizi za nyongeza. Zilikuwa ni mbaya sana, sikuwa nazipenda, lakini nilikuja hapa nikanuia, nikamwomba Mungu, hivi vidole viwili vya kwanza vimeota, nimezikata jana, vingine natumaini vitaota. Vimebaki vitatu pande huu, vitatu pande huu.
Just imagine. Kucha zimechomoza. Ni biashara haitachomoza, ni uchumi hautachomoza, ile biashara ikaote ikaote, ile huduma ikaote. Hallelujah.
Cha pili, nilikuwa nikiingia kwenye siku zangu, nilikuwa na overbleed. Yaani nikisimama tu damu zinashuka mpaka miguuni. Nikaja Jumapili moja, nikashiriki meza ya Bwana. Sasa nikasema damu ya kimwili ikutane na damu ya Yesu. Kwa kweli ndio ilikuwa siku ya kwanza na ilikuwa siwezi kabisa kumove hata kwenda kazini, ila siku hiyo nikasema nitaenda kanisani, nitashiriki na itakutana na damu ya Yesu. Na imekuwa hivyo, sasa hivi mzunguko umekuwa.
My God. Yesu aliyetoa damu yake ashangiliwe. Yesu aliyetupa damu kwa ajili ya kushinda. Yesu asante. Thank you.
Ya, na cha mwisho kuliko vyote ninasoma, niliandika tarehe 23 mwezi wa 12 2021, spiritually malengo yangu: 1, kujifunza kumtegemea Mungu; 2, Bible studies and seminars; 3, kufunga walau mara moja kwa mwezi; cha 4, attending morning glory na evening glory; na cha 5, kuimba na kumsifu Mungu. Hapa nimeanza kuja tarehe 31 mwezi wa 12 mkesha. Namshukuru Mungu nilitimiziwa kwa sababu tulikuwa na siku 21. Niliomba moja, nikapewa 21 za kufunga.
Wow. Hebu shangilie la Yesu. That is wonderful.
Ya, nikaomba sehemu ya kusifu na kuabudu, hii praise. Mtoto wangu pale ananijua, napenda sana kuimba na kucheza. But the praise team blessed me a lot. Thank you, Lord.
Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupokea mwaka huu kwenye madhabahu hii. Mwaka jana mwezi wa 12 niliondoka kwenda Dar kwa sababu ya kazi, ila nilifika kule mambo yakawa ndivyo sivyo. Christmas ilipita, ila tarehe 29 ilivyofika tiketi zilikuwa za shida, yani nilianza kusikia shida like inakuwaje napokea mwaka sehemu nyingine tofauti na Mbingu Duniani. Namshukuru Mungu tarehe ile 29 nilitoka nyumbani usiku nikaenda kutafuta tiketi, nilipata tiketi ya tarehe 31. Nilipata shida sana njiani, lakini nilifika usiku na nikaweza kushiriki mkesha mahali hapa na Mungu alinifungua usiku ule ule.
Jesus. Yaani kiu yake tu apokelee mwaka mbingu dunia. Hebu tumshangilie Yesu aliyemwezesha. Thank you.
Namshukuru Mungu pia ndani ya mfungo wa siku 21 Mungu ametutimizia. Baba yangu amenunua material ya ujenzi imekaa chini karibia miaka 13. Lakini baada ya mfungo wa siku 21, siku ya 20 baba alinipigia simu, maana alihamisha biashara yake akapeleka Zanzibar. Alinipigia simu akaniuliza utaratibu umemaliza, nikamwambia tunamaliza kesho. Akaniambia Jumatatu nitakuja. Namshukuru Mungu kwa sababu ile Jumatatu alivyokuja materials zingine zilianza kupandishwa na amefumua mjengo ambao hamna mtu anao hapo mtaani.
Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mzuri. Asante Yesu.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ya tarehe 13 mtumishi alipanda madhabahuni akasema Mungu amezungumza naye kwa sauti kwamba watoto wangu wakikaribia mafanikio kuna kuta zinajiinua. Mimi kile kitu kilikuwa kinanihusu kabisa, sio kiroho, nilikuwa najua kabisa kwamba kile kitu kinanihusu. Nimekuwa nakutana na watu mara nyingi wanadhani unataka kufanya nini, na waeleza, wananiambia nitakusaidia hivi hivi.
Na mwezi huo wa kwanza nikiwa kwenye mfungo, kuna mtu alipanda ndege akaniambia anakuja Arusha kwa sababu yako. Yule mtu alikuja akafika hoteli, tukazungumza siku 3 tu. Siku ya 4 wakati tunataka kuonana tupange mikakati jinsi ya kunisaidia, sikumuona tena yule mtu, na alikuwa na posti status. Kile kitu kiliniuma mpaka nikamwambia Mungu.
Yesu akafanyaje?
Nilivyokuja hapa ile siku sikuanguka wala sikufeel chochote, lakini nilikumbuka mtumishi anasemaga kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, whether you feel it or not. Niliondoka na kile kitu. Nilifika nyumbani nikawasha simu yangu, message ya kwanza iliyoingia ni ya mtu ambaye alikuwa ameniahidi kiasi cha fedha cha mtaji ambao nilikuwa nataka kuanza biashara yangu, akaniambia nimeshakufanyia muamala. Kweli nilipoenda kuangalia akaunti yangu nikakuta imesoma ile siku.
Tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa Jumamosi iliyopita baada ya mtumishi wa Mungu kutufundisha kutupa ufahamu juu ya kuabudu na kuweka mikono juu. Baada ya pale alisema tutaabudu kwa muda mfupi. Niliabudu na nilimaanisha kwa kutumia ule ufahamu ambao nimepata kwamba sasa hivi nakwenda kugusana na moyo wa Mungu. Mwezi wa pili kuanzia mwanzoni nilikuwa nimepata dalili za vidonda vya tumbo na vilikuwa vinanitesa sana. Ile nimeweka mikono tu juu, nguvu za Mungu ziliposhuka nilipokea uponyaji toka ile siku. Sijui vidonda vya tumbo viliishia wapi.
Jesus. Huyu Mungu wetu ni hai, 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 hai. Thank you.
Lakini namshukuru pia siku mtumishi alisema kwamba amepata simu mpya. Nilikuwa na simu yangu nimeichoka kweli, nilikuwa nasema nini hichi? Yaani nikitembea na barabarani nikishika saa nyingine nafanya hivi kwa sababu sio simu ya mdada kutembea nayo.
Unaficha. Ni gunzi.
Kwa hiyo ile siku mtumishi amesema amepata simu mpya, nilifika nyumbani nikatupa ile simu chini, nikasema hivi Mungu, mimi umeshindwa kunipa simu? Nikasema nataka simu mwezi huu wa pili, sio mwezi wa tatu, wiki hii. Hazikupita siku mbili, kuna mtu nilikuwa sijaongea naye muda mrefu kweli, akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo barabarani. Nimepokea simu, japo sikusema nataka simu gani, lakini kutoka 250,000 nimekwenda kwenye 650,000.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Hebu tumshangilie tena Yesu. Hapo ndio nilikuwa nasubiria. Nilidhani ni ile iPhone. Tuendelee. Hiyo ni haki yako. It's your right. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu amenitendea mambo mengi makubwa ya ajabu.
Amen.
Mimi nilipokuja kanisani nilikuwa naumwa na vidonda.
Amen.
Miguu yangu ilikuwa tofauti. Kiganja cha chini hapo juu ni cheusi, utafikiri sio mguu wangu. Vidonda vimenijaa kwenye miguu. Mguu mmoja mweusi, mguu mmoja mweupe. Navaa stockings. Lakini kila itwapo leo, namshukuru, mimi kwangu ni ushuhuda. Kila itwapo leo nilikuwa napona. Vile vidonda nilikuwa nikitoa soksi zinamenyuka. Lakini sasa hivi umebaki miguu imebadilika, vidonda vimepona vyote. Kitu kingine, nimepona vidonda vilivyokuwa vimekaa zaidi ya miaka 5.
Jesus. Miaka 5.
Miaka 5. Na vidonda.
Vidonda.
Na kichwa kilikuwa kinaniuma. Nilienda Marekani nikaanguka. Nilivyolazwa hospitali wakasema kile kichwa ni migraine headache. Nikaambiwa nisile vitu chungu mzima. Nikaja huku Tanzania, nilikaa miezi 3. Nikaja Tanzania na shangaa nimefika hapa, ile migraine headache ilipona kwa mkono wa Mungu. Kichwa kikapona.
Tumshangilie Yesu.
Nimepona kabisa bila kutumia dawa aina yoyote.
Wow.
Kitu kingine namshukuru Mungu, kila ninayemkanyagisha kwenye madhabahu hii anapona.
Amen.
Hata wa upande wa pili, nimleta mama mmoja, dada mmoja ameolewa kwa muda wa miaka 3. Akawa hajapata mtoto. Akaja hapa, aliombewa, jamani amepata mtoto.
Oh my God. Thank you Jesus.
Yeah, anakaa Shinyanga. Anakaa Shinyanga, lakini alikuja kutoa sadaka. Akasema nimekuja kutoa sadaka kwa ajili ya kuhifadhiwa ili apate kujifungua.
Wow.
Akatoa sadaka, alikuwa ameomba kazi, ameomba kupata mtoto. Akapata kazi, akapata mtoto. Ile sadaka akasema nimekuja, nikamwambia tuma sadaka nikuwekee. Akasema hapana, lazima nikanyage tena hii madhabahu kwa ajili ya kushukuru kwa sadaka ya kuhifadhiwa huyu mtoto na kuhifadhiwa kazini.
Wow.
Na mpaka sasa hivi amejifungua mtoto, amepata kazi, amepandishwa cheo.
Wow. Jesus. Tumshangilie tena Yesu.
Na ni upande wa pili.
Ni upande wa pili. Si tunaelewa eh?
Upande wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo imani jamani, hapa hiyo imani mnatolewa.
Amen.
Namshukuru Mungu katika kila jambo. Mtumishi wa Mungu hifadhiwe, ubarikiwe sana.
Amen. Nimepokea.
Umenitoa mbali.
Amen.
Wiki iliyopita ulisema kuna mtu ambaye anadai milioni 3 mahali. Nimeenda nimefuatilia milioni 3 mpaka nikachelewa kwenye ibada. Nikanyimwa, nikatoka, nimekuja, nimefika hapa.
Ukasema kuna mtu alikuwa anadai milioni 3 anataka kwenda kufanyia kazi. Ilikuwa ni mimi. Kutoka hapo tu nimeenda kupigiwa simu nimepewa ile hela.
Umezipokea? Hivi suna nani anakumbuka hilo neno? Kuna mtu anadai milioni 3 kwa ajili ya kazi fulani. My God.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Ukiwa na imani hapa unapokea.
Jesus.
Amen.
Sasa mimi najua alisema akiwa Marekani alianguka. Najua kuna mtu anasema bora yako uliangukia Marekani. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu.
Pandisha sauti kidogo.
Nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa wema wake, kwa mkono wake dhidi ya maisha yangu.
Amen.
Siku ya Jumamosi nilifika hapa. Ijumaa usiku sikuweza kulala, nilipata shida ya jicho la kulia, liliniuma sana ghafla. Liliuma usiku kucha, sikuweza kulala kabisa. Ilivyofika kwenye mida ya saa 5 nilimpigia dada Stella simu, nikamwambia nina shida ya jicho limeanza kuniuma ghafla. Akaniambia nawa na maji ya baridi. Nikanawa na maji.
Huyo dada Stella ni daktari.
Ni daktari wa macho. Nikanawa na maji lakini haikusaidia. Nikashindwa kulala kabisa, nikawa nazunguka huku ndani, nazunguka nje. Imefika kwenye saa 9 nikataka kumpigia mwalimu simu lakini nikaona muda huu hautofaa, ni saa ya usiku sana. Nikamwambia Mungu lakini pata kucha, kesho nitafika ibadani. Saa 12 tena ikabidi nimpigie Dastela simu, nikamwambia mimi sijalala kabisa usiku, jicho linaniuma sana. Akaniambia basi tukutane hospitalini kwangu. Nikafika hospitalini kwake kwenye mida ya saa 2. Nilipofika tu umeme ukakatika. Akawasha generator ikagoma kabisa kufanya kazi. Tukakaa hapo tukasubiri. Akaniambia haya ni mazingira ya shetani lakini Mungu atafanya. Tukakaa mpaka umeme ukaja. Umeme ulipofika akaniambia, akaniangalia jicho akakuta lina shida yoyote kabisa.
Lakini linauma.
Lakini linanyuma, linatoa tu machozi. Jicho liliniuma sana, liliniuma mno. Akaniambia twende ibadani. Nikamwambia ndio naelekea. Akaniambia ngoja nikupe miwani. Nikamwambia hapana, siwezi kuvaa miwani maana siumwi jicho. Akaniambia utaendeshaje gari? Nikamwambia nitashikilia tu hivi mpaka nifike ibadani. Kweli nikafika ibadani nikakuta mtumishi ameshaanza kusimama ni sifa. Nikawa nimekaa pale. Nikamwambia Roho Mtakatifu, wewe ndio unajua nini kinachonisumbua kwenye jicho. Ninaomba unihudumie peke yako. Ninaomba ukutane na mimi. Kweli ninamshukuru Mungu wa hii madhabahu. Ameniponya jicho langu.
Ilikuwa kwaje siku hiyo?
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nimekaa pale. Mtumishi ukasema kuna mtu anaumwa jicho moja tu atoke hapa mbele. Ilikuwa ni mimi hapa. Tokea siku hiyo sikuumwa jicho tena.
Yesu ashangiliwe tafadhali. Yesu aonaye ili kutatua ashangiliwe. Hakuna mtu asiyekumbuka hilo. Sisi tunakumbuka walikuja watatu nikamrudisha mmoja kwa sababu focus alikuwa ni mtu mwenye shida ya jicho hili.
Kweli namshukuru sana Mungu ameniponya. Mungu wa madhabahu kweli yupo.
Amen.
Hakika Mungu anajibu.
Amen.
Mungu hachagui. Roho Mtakatifu anapita kwa kila mtu ukiamini tu na ukija kwa ajili ya kukutana na Mungu utamuona Mungu.
Jesus.
Mwalimu, Mungu akubariki sana, akubariki sana.
Amen. Nimepokea. Yesu kwa nini asishangiliwe? Huyu baba anayetenda namna hii. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma ya Mbingu Duniani na kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Onesmo kwa ajili ya mafundisho na maombi.
Amen.
Mwaka huu niliandika maombi kama 7 na Mungu amenijibu ombi la kwanza asubuhi na mapema.
Amen.
Nilimwomba Mungu anipe eneo na Mungu amenipa eka 4 karibu na mjini kabisa.
Yesu ashangiliwe tafadhali. Ametimiziwa. Thank you.
Jambo la pili, naomba nitaongea kidogo, labda kuna watu watapona. Mwaka jana Disemba, wiki 2 za mwisho, hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa na hali ngumu na wengine wanafikiri labda ilikuwa kiuchumi. Hapana. Hofu ilikuwa imenizunguka pande zote. Nikilala, nikiamka, nikienda kazini, yani kila nilichokuwa nafanya ilikuwa ni hofu. Na ukiniuliza hofu inaletwa na nini, mimi nilikuwa sina majibu. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa hofu inakuwa kali mpaka nasikia kizunguzungu. Kwa hiyo ilifika muda nikashindwa, nikaenda hospitali, wakanipeleka kwenye wanaita mental health clinic.
Kwa hiyo nimefika kule nikaongea na mwanasaikolojia kama mwalimu alivyofundisha kuhusu hofu baadaye, kuna maswali wanauliza. Kwa hiyo aliuliza maswali mengi sana. Nafikiri alijaza karatasi kama 3, lakini kila swali jibu lake lilikuwa ni hapana. Wanauliza ukilala unaota ndoto za kutisha usiku? Hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaenda kwa dokta. Dokta wakaniita. Kwa walivyoniita wakaniambia tumefanya conclusion kwamba wewe una panic attack. Kwa hiyo akasema tutakuanzishia dozi kwa muda wa wiki 2. Utakuwa unatumia nusu kidonge kwa kila siku. Kwa hiyo kweli nilivyoanza kutumia vile vidonge naona hofu ilipata mshtuko ikatulia. Lakini baada ya muda hofu ikaanza kuzoea tena zile dawa, ikawa iko pale pale. Kwa hiyo nilivyorudi tena hospitali, siku ya kwanza nilijikuta ni mimi mwenyewe. Lakini nilivyorudi nikakuta watu ni wengi mno ambao wanataka kumuona dokta. Kwa hiyo nikajua ni jinsi gani hofu inasumbua watu wengi. Kwa hiyo nilikaa kama masaa 3 mpaka zamu yangu ilipofika kumuona dokta. Nilipofika nikamuuliza maswali mengi sana, hofu inasababishwa na nini? Kwa hiyo wao kama wao waliniambia ubongo una kemikali, unaachia kemikali ambazo zikizidi zinaleta hofu, zikipungua zinasababisha hofu. Kwa hiyo nikamwambia sasa na mimi nitakuwa natumia hizi dawa mpaka lini? Akaniuliza kwani unatumia dawa kiasi gani? Nikamwambia natumia nusu kidonge. Akaniambia kuna wenzako wanatumia mpaka vidonge 8 kwa siku na imeshindikana, tunawachoma sindano. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ni jinsi gani niliona natoka kwenye nusu kidonge, kidonge cha kwanza mpaka vidonge 8. Kwa hiyo nilivyotoka pale, na walinipa sasa vidonge vya kutumia miezi 2. Nilivyotoka pale nakumbuka siku moja nilikuja siku ya darasa la pili, mwalimu alifundisha kuhusu somo la mwili, nafsi na roho. Kuna kipengele niliki highlight, alisema ni jukumu lako wewe kuamua, yani kuiambia nafsi yako ifanane na roho. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaanza kuisemesha nafsi yangu kwamba ni mapenzi ya Mungu nitembee na uzima rohoni, nitembee na uzima mwilini.
Yes.
Nataka nikuhakikishie lile neno yale mafundisho yalifanyika msaada kwangu, kwa sababu toka siku ile mpaka leo sijawahi kumeza tena vile vidonge, kwa sababu nilikusudia sitatumia tena vidonge.
Aya. Asante Yesu.
Kwa hiyo Mungu amenitoa kwenye hofu. Lakini pia mwaka jana tulitembea katika neema iliyozidi. Nilikuta missed calls, lakini baadaye tena nikakuta wamenitumia emails, ilikuwa ni serikali ya Qatar walinitumia offer ya kufanya kazi kule. Kwa hiyo wakaniambia tunataka ufanye interview kwa ajili ya hii nafasi ya kazi. Kwa hiyo nilifanya ile interview na nilipata ile kazi, wakanitumia offer. Kwa hiyo nikarudi tena kutaka kujua mapenzi ya Mungu, niondoke Tanzania niende Qatar au nibaki. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu ni mwaminifu, akaniambia nibaki hapa hapa. Sasa hivi ndo nimeanza kujua kwa nini Roho Mtakatifu aliniambia nibaki, kwa sababu kuna vitu vimeanza kufunguka vikubwa na nitakuja tena kushuhudia hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema iliyokuwa imezidi.
Safi sana.
Lakini kitu kingine, na vitu vingi vya kushuhudia, hichi kitakuwa cha mwisho kwa sababu ya muda. Nilikuwa na shida usoni, yani ni mimi mwenyewe naisikia, yani kuna hali kwamba nakuwa kama nawashwa uso, na nikikunja uso hivi naona kama
unakakamaa.
Inakuwa kama nimekakamaa, naona kama na ngozi kama ya mamba usoni. Kwa hiyo siku hiyo tukiwa kwenye, ilikuwa Jumamosi moja mwaka uliopita, tukiwa kwenye maombi, nilisikia mwasho mkali sana usoni, mkali sana mpaka nikawa siko tena comfortable. Lakini kutoka pale mpaka leo mimi sijasikia tena hele usoni.
Oh. Hebu tumshangilie tena Yesu. Thank you Jesus. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kusimama mahali hapa kushuhudia. Na jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa uponyaji. Jumapili iliyopita nilikuja nikiwa naumwa sana. Nimeenda hospitali, nimepima, hakuna kitu chochote ninachoumwa. Nikamwambia Mungu, nikifika kwenye ile madhabahu ya mbingu duniani, najua leo wanashiriki meza ya Bwana. Nikifika, nitaposhiriki tu hivi, nikitoka pale nisiumwe tena, na imetokea kama nilivyoomba.
Wow, tumshangilie Yesu kwa ufunuo wa meza ya Bwana. Thank you.
Jambo la pili, namshukuru Mungu, nilimuomba mwaka huu nitimizie masuala yangu. Niliandika masuala 4. Swala la kwanza ilikuwa ni kilimo. Nikamwambia Mungu, naomba mwaka huu, sijawahi kulima tikiti, naomba mwaka huu nilime, sina hela lakini wewe utanikamilisha. Namshukuru Mungu nimeshaotesha tikiti, sasa hivi inatoa matunda.
Yesu aliyetimiza lengo la mtu ashangiliwe tena.
Thank you.
Jambo la tatu, namshukuru Mungu, nilikuwa nimeomba kazi kwa muda mrefu. Juzi Alhamisi nikawa nimetumiwa email. Nikaangalia nikasema hawa wanasema nini tena? Nikaangalia email nikakuta nimepata kazi, wameniita interview, Alhamisi ndo naenda na ni Zanzibar. Na pamoja na hayo nilikuwa nimemwambia Mungu, naomba unipe kazi. Kwenye hii madhabahu nataka nifanye kitu. Nikawa nimemwambia Mungu, ukinipa tu kazi, mshahara wangu wa kwanza nataka nilete screen kubwa, niilete kwenye hii madhabahu. Mungu amenipa kazi Zanzibar, naenda kufanya interview, naamini kwamba ni yangu hiyo kazi na nitaituma kwa sababu ni yangu.
Nilifikiri kasahau. Unaona watu wenye moyo wa Bwana.
Nitaituma kwa sababu kazi niliyopata ni airport, kwa hiyo nitaituma mwenyewe.
Mwenyewe, na sisi tunapokea wenyewe. Yesu ashangiliwe sana. Unaona watu ambao yani ni walevi wa ufalme wa Mungu. Yaani anasema nikipata kazi mshahara wa kwanza Mungu nitafanya kitu kwenye ufalme. Angekuwa mdada mwingine ni Mungu ukinipa kazi mshahara wa kwanza nabadilisha wigi, nabadilisha kucha. Kisha twende mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee na mimi ninamshukuru Mungu na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu sahihi. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa mtumishi sahihi ambaye anatuombea kwa moyo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwamba miaka mingine yote kukikucha Januari, yani inakuwa kama vile ni mtu ambaye sikuwa duniani kwa habari ya watoto wa shule. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba Januari hii, yani mpaka watoto wanashangaa wamekwenda shule, sijui pesa zimetoka wapi, kirahisi kabisa.
Kirahisi. Yesu atimizaye apewe makofi.
Yaani kabla ya shule, kabla mtoto hajaenda shule nimeshamnunulia mahitaji yote mpaka traki ambayo hatakiwi kuvaa hata wiki hiyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba alinisaidia, ni mwaka ambao Mungu amefanya mambo yangu yakawa mepesi. Lakini kingine, mimi ni MC. Ninafanya kazi zangu za UMC. Ninamshukuru Mungu. Alhamisi iliyopita nilikuwa na kazi ambayo ilikuwa ina upinzani Kahawa Garden pale Tengeru. Hiyo kazi ni dada mmoja ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam, tulionana tu akatokea kunipenda, akawa kama yani ni mdogo wangu kabisa. Akanipa ile kazi siku ya kwanza, engagement ikaisha tarehe 6, lakini juzi akaniambia, dada Happy, wewe ndio utakayefanya kazi yangu ya send off. Kulikuwa kuna kamati mbili iliyoko Arusha kwao, maeneo ya Singisi kule, lakini kulikuwa kuna kamati nyingine ambayo iko Dar es Salaam. Wale waliokuwa Dar es Salaam wakamwambia, ma MC wengine tunawaona kwenye mitandao, MC wako huyu ni yupi? Akawaambia, nyie msijali, mimi nina MC wangu ndiye tu atakayefanya kazi yangu. Wakawa wanapinga wale walioko Dar es Salaam kwamba ma MC wengine tunaona mitandaoni na nini na nini. Akawaambia nyie tulieni, kazi itakuwa nzuri. Wakawa wanamwambia Miriam, hapana, sisi tuna wasiwasi, kwa nini usituunganishe na huyo MC wako tukamuona? Akawaambia nyie msiwe na shida. Yule dada akawa kama vile yani ni masaa 24, dada yepi uko wapi? Vitu vyote anavyokwenda kutafuta mjini ni mimi. Nikienda kule kama ni ananunua kitambaa cha nguo na mimi ninacho. Nikawa namshangaa Mungu. Akienda kule ananunua vitenge vya dada zake kwa ajili ya kuzawadi na mimi cha kwangu ninacho. Nikawa ninamshangaa Mungu. Siku ya Alhamisi tukaenda kufanya kazi. Watu wa Mungu niwaambie, kwenye madhabahu Mungu anaishi, kuna neema ya uwezesho ambayo sio ya kawaida.
Amen. Amen.
Nilifanya kazi pale Kahawa Garden, yani nilifanya kazi iliyotukuka.
Amen.
Kazi ambayo aliyekuja walikuwepo wa Marekani, walikuwepo watu kutoka Dar es Salaam, kutoka Zanzibar, lakini saluti.
Amen. Shangilie Yesu kwa sababu ya neema ya uwezesho.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu sio mimi, ni neema ya uwezesho iliyoko kwenye madhabahu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya mambo mengi kuwa mepesi kwenye maisha yangu kwa ajili ya familia yangu. Kiukweli, ngoja tu niseme kwa kifupi, Mungu anaishi mahali hapa na anafanya kwa wepesi.
Amen. Kama na wewe una sherehe yako, MC huyu hapa, lakini hatukopeshi. Unalipa kesh. Maswala nitakuona baada ya sherehe hapana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa na kichwa, yani kama kitu kimepiga kichwani. Kwa hiyo kilikuwa kinaniuma nikiwa na movement za hapa na pale, nikija huku Emani kichwa kinaniuma. Nikawa dawa ya kutumia ili nipone kichwa, either nilale au ninywe maji mengi mpaka tumbo unakuta sometimes nilalia kama kuna maji mengi tumboni.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, siku ya Jumamosi nilikuwa hapo, mtumishi akanipointi akaniambia shika sikio lako la kushoto. Na huo upande ndio ulikuwa unaniuma mpaka nikaambiwa ni pressure ndio inaanzaga hivi hivi. Kwa hiyo nikaambiwa mtumishi akaniambia shika sikio lako la kushoto, nikashika tokea siku hiyo mpaka na leo sijawahi
My God. Alikuwa pale na alikuwa anaenda kumzuia mtu aliyekuwa anaanguka. Wakati anamdaka mimi nikaona mbona kuna shida upande ule. Alafu Bwana ametatua. Kwa nini usimshangilie?
Kingine namshukuru Mungu kwa sababu tokea nije kwenye ile hema mara ya kwanza kwanza ndio ulikuwa mtumishi ananipointi, wewe njoo hivi na hivi na hivi. Tokea hapo, tokea mwaka juzi, mwaka jana, na yani nakaa hivi naongea kabisa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nataka mtumishi wako anione. Nataka Roho Mtakatifu, nataka mtumishi anipoint hivi na hivi na hivi. Nasubiria lakini sioni, nasubiria lakini sioni. Siku mwaka huu nikamwambia Roho Mtakatifu, maana najua kabisa maana kuna sana pita msoto, namwambia Roho Mtakatifu mtumishi wako si anione tu, aniambie hata hiyo, hata hapo Mungu tu kakuvusha, niambie tu hivyo. Lakini nasubiria hivyo sioni. Namshukuru Mungu tokea huu mwaka umeanza ni mara mbili sasa tokea hiyo siku hapo mtumishi kanitabiria.
Haya Bwana.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Afu kingine namshukuru Mungu kwenye biashara yangu, na nilikuwa naweza kukaa kwa siku mpaka kwa wiki, unakuta mteja kaja mara moja au mteja akija anaulizia kitu anaondoka mazima.
Thank you.
Kwa hiyo nikaja hapa nikamwambia Mungu naomba ufanye jambo kwenye biashara yangu, naomba ufanye jambo kwenye biashara yangu. Namshukuru Mungu tokea ile wiki mtumishi alionitabiria mara ya kwanza na mara ya pili, naona wateja, so namshukuru Mungu sana.
Amen. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uponyaji alioniponya. Alikuwa anaumwa tumbo na miaka 3. Nikila chakula yani kama vipimo.
Watazame.
Siwezi kujaza sahani ya chakula, nakula kama vijiko kama 4, labda ni chai tu nakunywa.
Siku imepita.
Nikasema ni nini hiki? Nikawa nakuja hapa mara kwa mara. Siku ya Ijumaa nikaja hapa, tumbo zimevimba kama gesi. Nikawa nimekaa pale, nikamwambia Mungu naomba uniponye. Hii ni hali gani? Nimechoka kuja kanisani kila siku, mbona sipati uponyaji? Nilipotoka hapa nikajisikia nafuu. Jumamosi nikaamka nikasema Mungu naomba niende kanisani mtumishi anionekanie leo. Nimechoka kwenda ili tumbo langu mauma natulia, sijui ni nini, sijui ni sumu, sijui nielewe ni nini. Nikakaa nikamwambia Mungu leo ni siku na mimi yangu ya kuonekaniwa. Nikaja kanisani, mtumishi akawa anasema kuna mtu anaumwa tumbo, akae hapo hapo kimya. Nikajistukia pale nimeanguka. Nikaombewa pale pale. Basi nikasema, nikawa nimekaa hapa nikala meza ya Bwana kuanzia siku hiyo mpaka leo mimi ni mzima mzima wa afya. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Oh. Oh, tumshangilie tena Yesu aliyemponya mama. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa naumwa na kichwa sana. Nikaenda hospitali wakaniambia sina tatizo lolote. Lakini Jumapili nilipokuwa nimekaa pale, mtumishi akasema, akawa anafundisha kwa habari ya meza ya Bwana kuwa ni dawa. Kwanza niliposhiriki hapo, nilipotoka hapa nimeonekana mimi ni mzima kabisa.
Aya. Jesus.
Kingine namshukuru Mungu, mimi ni mfanyabiashara. Yaani nilikuwa nikiagiza mzigo, nakaa na mzigo muda mrefu, lakini kuanzia Jumapili nikichukua tu mzigo, hapo hapo mzigo unaisha.
Oh, Yesu asante.
Cha tatu namshukuru Mungu, kakangu alifunga ndoa ana miaka 5 kwenye ndoa hana mtoto. Nikawa nikija mahali hapa namlilia sana Mungu. Juzi wiki iliyopita amempigia mama simu kwamba mke wake ni mjamzito. Namshukuru Mungu.
Mungu amejibu. Mungu amejibu. Mungu amejibu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu maana amenitendea. Amenipa pumziko katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja mtumishi Mwalimu Onesmo pale mlangoni nilikuwa nakuja kwenye mkesha, akaniambia mume wako anaendeleaje? Nikamwambia anaendelea vizuri. Akaniambia kwani nini Mama Lazaro? Nikamwambia mtumishi, hizo ni roho za kifamilia. Nilijibu haraka haraka kwa sababu ni mambo ambayo nilipitia kwa muda mrefu sana na ilikuwa imeshanichosha nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo niliona kwamba yani hilo sio kitu ambacho ningeendelea sana kuombea. Nilikuwa nimesimama nikasema kwamba hili jambo sintaliombea tena, nitamsubiri Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani anitendee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipitia ile hali kwa muda wa miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa nikija hata kwenye maombi ninatembea na dawa mfukoni ya mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikikaa mahali popote niko na zile dawa, lakini ninamshukuru Mungu. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 6, mtumishi Mwalimu Onesmo alivyoniambia kwamba tulia, maana iko siku Mungu atafanya, nilimuona Mungu akitenda. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 hakutumia tena ile dawa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo mtumishi aliponiambia tulia, Bwana atakutendea, nilienda nikachukua zile dawa, nikaja jioni, muda wa jioni saa 1 mahali hapa, nikaleta zile dawa, nikasema Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani unayewatendea watu, hata nami unaweza kunitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka kwenye hii madhabahu, alafu nikanyanyuka nikaweka sadaka kwenye sanduku la mahali pale, nikawa nimeweka pale, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikaendelea kubaki na zile dawa, lakini nikasema Bwana Yesu, unaweza kutenda jambo la utukufu hata na mimi nikakufurahia na kukushangilia, lakini hili sitaliombea kabisa kabisa na kutegemea wewe utende jambo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu sisi kama miaka 10 au 15 tulikuwa kuna vipindi ikishafika ile hali ikishajitokeza, sisi kwangu kufunga mlango usiku hatufungi mlango wala madirisha. Lakini mwaka jana katika neema iliyozidi, mwaka wa neema iliyozidi, Bwana amenitendea, amenipa furaha, amenipa amani.
Hebu tumshangilie huyu Mungu wetu aliye hai, Yesu Kristo.
Ninamshukuru sana Mungu maana amenitendea kitu cha tofauti ambayo sikutegemea katika maisha yangu kwamba ingetokea jambo la jinsi hiyo kwenye maisha yangu.
Amen.
Jambo la pili, ninamshukuru Mungu kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 nilipata na hali fulani ya kizunguzungu. Ile kizunguzungu ikifika kama muda wa usiku nataka kwenda kulala, nasikia kizunguzungu ambaye hainipi kulala kabisa kabisa, inabidi niamke nikae. Lakini namshukuru Mungu, ilivyofika mwezi wa 11, baada ya kukaa muda huo nikawa nafikiria ni nini. Nikaambiwa kwamba inatakiwa nilale masaa 24 kwa muda wa wiki 2. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iwe naamka, naoga, nalala, sifanyi kitu chochote ili nipate kupumzika. Nikamwambia Mungu, sintaweza, maana sintaweza kuacha kwenda kwenye maombi. Nikawa ninakuja hivyo hivyo, ninasikia ile hali, saa zingine tuko kwenye maombi nashindwa, yani hali inanipata hiyo, ninakazana, ninakaa, ninasimama.
Yesu akafanyaje?
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameniondolea ile hali kabisa kabisa, na mimi ni mzima.
Amen. Thank you. Chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Nilikuwa nasumbuliwa na hali ya ubaridi mikononi na miguuni tangu nikiwa mdogo, yani tangu nakuwa hiyo hali ninayo ya ubaridi wa mikononi na miguuni. Mamangu akaniambia hiyo hali ulikuwa nayo tangu umezaliwa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa pale, mtumishi akanipoint, akaniambia kuna hali unaisikiaga ya ubaridi wa mikononi na miguuni.
Jesus.
Hiyo hali haitakuwa na wewe tena. Akaniombea. Kuanzia siku hiyo, hiyo hali sijawahi kuisikia tena.
Jesus, tatizo la toka kuzaliwa, Yesu ameweka ukomo. Tumshangilie tena Yesu. Oh my God.
Kingine napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Mwalimu Onesmo. Mwalimu Onesmo, Mungu akubariki sana.
Napokea.
Nakumbuka ulikuja kazini napofanya. Ndo mara ya kwanza kukuona ukifika hapo kazini kwetu.
Lakini mimi nilikuja kivyangu tu, kumbe na wewe ni mhudumu pale. Nishangaa mtu ananihudumia.
Nikakupokea na nikaomba nikununulie soda. Nikakununulia.
Jamani.
Ukaniambia unahitaji Mungu akufanyie nini? Nakumbuka nilikutajia mambo matatu.
Baada ya kununua soda ndio. Usingenunua uone.
Cha kwanza nilikuambia nahitaji kusoma. Cha pili nilikuambia nahitaji kukaa kwangu, na
Na cha tatu nilikwambia nahitaji kujiajiri mwenyewe, kufanya kazi zangu mwenyewe. Ukaniambia ninavyofungua hii soda na mimi na maisha yako yakafunguliwe.
Tusikie.
Kwa kweli niliyapokea yale maneno, nikamshukuru Mungu sana sana. Ukaniambia baada ya huo unakuja tukimaliza ibada unifuate uniambie na kudai soda yangu, nitakukumbuka ili tuwe tunaomba.
Aha, nilipe deni la soda. Aha.
Kweli nikaa nikifika hapa ibada siku ya kwanza maombi yakiisha nikaja ukaniombea. Nakumbuka ulikuja ukaniombea kwa habari ya kukutana na mtu wangu sahihi kwenye maisha, mtu wangu mrefu. Ukaniombea, tukaomba, nikaondoka nikamshukuru Mungu. Hazikupita wiki mbili, namshukuru Mungu alijitokea mtu pale pale kazini na familia yake akanisomesha.
Wow. Asante Yesu.
Kwa ombi langu la kwanza likawa limetimia la kusoma.
Amen.
Nikasoma nikamaliza. Mwezi wa 11 tarehe 3 nimekuja mahali hapa, ukaombea ukasema kuna mzimu unafuatilia mtu upate uzito wa kuomba. Nikajikuta nimedondoka, nimekuja hapa mbele. Siku hiyo nilikuwa nimepanga kufanya mambo mengi sana hiyo tarehe, maana ni tarehe, yani ni tarehe yenye kumbukumbu kwenye maisha yangu. Ukaniombea, nikaa nasumbuliwa kwenye matatizo kwenye familia yangu, mtoto wangu anaumwa, mume wangu anaumwa kwa sababu ya ujenzi tuliokuwa tumeuanza. Familia ikawa inaumwa. Ukaniombea, ukanipandisha hapa juu madhabahuni. Tukaomba, tukaomba sana. Ila kitu kimoja nachokumbuka ulichoniambia, na kuinulia watu sahihi kwa ajili ya huo ujenzi. Kweli namshukuru Mungu. Ule ujenzi mimi na mume wangu hatujui tumeumalizaje.
Wow.
Hatujui.
Tumshangilie tena Yesu atimizaye mambo yote.
Hatujui ule ujenzi tumeumalizaje. Mpaka watu wanashangaa mbona nyinyi ni wadogo sana lakini mnajenga. Mmewezaje?
Neema.
Lakini namshukuru Mungu tumemaliza na tumeshahamia kwetu.
Wow. Ni soda tu. Soda tu. Sidaiwi tena hiyo soda. Thank you. Umemaliza eh? Aha, malizia.
Jambo la pili Mungu akawa amenitimizia, nimekaa kwangu. Jambo la tatu nilikuwa nimemwomba Mungu, nilimwambia pia nahitaji kujiajiri. Namshukuru Mungu kwenye mfungo wa siku 5 wale mwanzo wa mwezi. Nimemaliza tu kufunga, kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa nchi za nje. Akawa amekuja Tanzania, akanipigia simu akaomba tuonane. Nikaenda tukaongea mengi sana, lakini
Yesu akafanyaje baada ya hapo?
Namshukuru Mungu ameniahidi kwamba project ambayo naifikiria kuianzisha atanishughulikia na tutaianza hiyo project. Na nitakuwa na kazi, na kampuni yangu mwenyewe.
Wow. Thank you. Huyu dada ana akili, anafanya hoteli moja nzuri nzuri hapa mjini. Sasa nawe nikupe ufunuo. Siku yote ukikutana na mtumishi hotelini. Amen. Amen. Aya, anayefuata.
Shalom.
Shalom, ongeza sauti tukimbizane na muda.
Namshukuru Mungu kwa kunisaidia kuwepo na kuweza kusimama mahali hapa siku ya leo. Nilikuja nikiwa nina hofu. Na kila mahali nilipokuwa nasikia kwenye tangazo kwamba Mwalimu Onesmo anahudumu nilikuwa naenda.
Ulikuwa?
Nilikuwa naenda, nimeenda.
Yeah, okay, okay.
Shalom. Nimeenda. Namshukuru Mungu hiyo hofu imeondolewa.
Yes. Hofu imeondoka. That is one. Thank you. Kingine?
Na huo mlango wa hofu ulikuwa umefunguliwa kwa sababu ya misiba, kwamba walikufa ndugu zangu.
Lakini sasa Yesu amekuondolea hofu.
Lakini sasa Yesu ameshaiondoa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwamba ili neno lililoandikwa pa mbingu duniani, ukilisikia usilisikie ukaliacha lilivyo, ni kweli, ni kweli, ni mbingu duniani.
Wow. Huyu mbona ana akili hivi? Aha.
Kwa sababu hata nikisema kwamba ninaomba, ninajikuta kwamba napaswa tu nipange, nianze na kipi nimalize na kipi.
Ili kwamba Mungu ajue tu kwamba huyu anahitaji hili alitekeleze, kwa sababu tuko mbinguni tukiwa duniani.
Wow. Thank you.
Na namshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukisumbuka hapo nyuma, wanafunzi walikuwa wachache kwa sababu mume wangu ni mkurugenzi wa shule binafsi. Wanafunzi walikuwa wakiwa wengi sana, form 1 ni 20. Lakini yale maombi tulikuwa tunaomba, akaja akanishuhudia akaniambia kwa mara ya kwanza tumeanza Januari na wanafunzi 44 form 1.
Jesus, kwa mara ya kwanza mwaka wa utimilifu. Thank you.
Mimi kwa sababu mara nyingi ninaamini kwamba nikija hapa nikisema wanafunzi 60 form 1, 60 form 2, 60 form 3, 60 form 4 Patmos Secondary School.
Amen.
Mbingu imeachilia.
Wow.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana.
Asante sana.
Na kingine ninaomba, mimi ni mama, kwa kweli ombi langu naomba tu mnisaidie niweze kuonana na mamake Mwalimu Onesmo. Nikae naye tu, naomba tu kuonana naye.
Unaomba kuonana naye? Haya, utaonana naye. Sawa. Unataka kumwambiaje? Una jambo lenu. Hamna shaka, utamuona baadaye mke wa mkurugenzi. Mama yangu si unamjua eh? Yaani kwa kuwa umemuona leo, haya. Kakete, thank you. Utamuona kwa ujanja uliotumia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami pia napenda kumshukuru Mungu kuniweka katika madhabahu sahihi ya mbingu duniani.
Amen.
Amen. Nianze kwangu binafsi, ile kwenye yale maombi ya siku 21, kuna siku mtumishi aliniita pale, akanivua miwani, akaniambia kwa nini unavaa miwani? Akanivua, amenivua, akaniombea, na miwani kweli niliacha pale pale, wala sikutaka tena zilipo.
Na sasa hivi unaona bila shida.
Na baada ya hapo ninaona vizuri. Nilivaa miwani yani kama miaka 20 hivi. Nilikuwa nikimtazama mtu siwezi kumuona vizuri. Yaani naona kuna wingu limemfunika. Kwa hiyo hata mtu ninayemfahamu akija hivi simtambui kama ni nani mpaka afike. Lakini sasa hivi ninaona kabisa, naelewa kabisa. Tatizo tu ni kwamba
Ni Yesu namshangilia au ni nani? Ni huyu anayetenda au? Hebu imagine miaka 20.
kwamba kwenye jua kali ndo nashindwa kuangalia vizuri kawaida, lakini ninamwamini Mungu, yeye huwa anamaliza kabisa, habakizi kitu.
Jesus.
Pili,
Ngoja kwanza tubaki hapo kwenye miwani. Ulitumia miwani miaka 20. Miaka Jesus.
20.
Unajua wakati namvua miwani pale, mtu mwingine ambaye ni wa mwilini angesema, huyu kijana vipi? Hebu tumshangilie tena Yesu. Haya, la pili.
Pili, nina mtoto wangu wa kwanza. Aliolewa 2016, hajapata mtoto kabisa. Mpaka wakati fulani tukawa tumeenda pale Kaloleni kwa mtumishi Onesmo, kuna binti alikuwa ameshika epo tatu.
Epo tatu. Ya, namkumbuka.
Ndio.
Mfupi.
Ukawa umemuombea, ndio.
Alikuwa anapenda kuvaa.
Alivyoombewa pale akaanza kushika mimba, lakini zinatoka, zinatoka, zinatoka. Lakini ninamshangaa Mungu kwamba mwaka jana 2021 mwezi wa 5 alimshika mtoto.
Si ni huyu? Alikuja kupata mtoto. Oh. Hey. Yuko wapi siku hizi? Yuko wapi siku hizi?
Yupo wako Moshoni huko chini.
Mwambie aje na huyo mtoto, sio wa kwake, ni wa Mungu.
Amen.
Tumshangilie tena Yesu.
Kwa hiyo ana mtoto wa kiume anaitwa Lucius.
Jesus.
Na mume wake hajaokoka. Na wakati mimi ninamsisitiza tu aje kwenye maombi, kwa sababu huyo mtoto amempata kwenye maombi. Lazima wamlete kwenye maombi. Siku moja akamwambia mtoto kwamba nenda kawaambie hao siokoki na ukawaambie sintaokoka.
Mume sasa anasema.
Mume wake ndiye anasema.
Yeah, okay, fine.
Lakini leo ninampanda kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni lazima atakuja hapa.
Thank you.
Yaani ni lazima atakuja hapa.
Amen.
Ushuhuda mwingine, nina binti yangu pia wa pili amemaliza chuo 2016 mwezi wa 11, hajapata kazi, alisoma wildlife.
Hajapata kazi, amefanya interview TANAPA mara 3, lakini pia hajachaguliwa. Mpaka ile ya mara ya 3 akanipigia simu akaniambia, mama, hapa yani wewe endelea kumshukuru Mungu, lazima napata kazi. Lakini ajabu, mwisho wa siku hakuna kazi. Mtoto alifika mahali mpaka akachanganyikiwa. Yaani tukabaki tunaomba hivyo. Akawa yeye ni wa chumbani na simu. Anachokifanya kwenye simu kumbe ni game tu anacheza basi. Kwa hiyo nikawa nimemwambia akae na binti yangu mwingine mmoja alikuwa anasoma Dodoma.
Yesu amefanyaje mama?
Ili tu aendelee kuongea ongea naye. Lakini ajabu, ukimuuliza yule huyo ana shida gani, ukimwangalia anasema hakuna wala ana chochote anachokifanya kwenye simu, ni game tu. Sasa juzi kwenye maombi ya siku 21, siku ile ya Jumamosi siku ya 20 waliombewa kwa habari ya kupata kazi. Tulivyofika nyumbani akaniambia, mama, mimi nataka kazi. Namwambia Mungu anipe kazi ambayo sintafanya interview. Nikamwambia hilo ni lako na Mungu wako utapewa. Tumekaa siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne jioni akatumiwa message, unataka kazi? Akajibu ndio. Jumatano akaambiwa mkataba wako tayari, utaanza kazi lini? Akasema hata sasa hivi naweza kuanza kazi. Baada ya hapo alivyosema hata sasa hivi, akaambiwa basi jipange kesho uje Dar. Akaenda Dar kiutani hivyo hivyo. Akaenda Dar. Ajabu ni kwamba amepata kazi kwenye utawala. Yaani yeye yuko kwenye utawala na hajasoma mambo ya utawala, ujue mambo ya Mungu yalivyo.
Lakini yuko kwenye
hajasoma utawala, lakini yuko kwenye utawala. Yeye anasimamia ofisi kadhaa. Na alichukuliwa na ndege kutoka hapo Dar mpaka Rufiji. Kwa hiyo sasa hivi
amesema ilikuwa siku ya ngapi ya mfungo?
Siku ya 20 ya mfungo.
Mavuno ya ule mfungo utayala wewe na watoto wako na watoto wako, watoto wako na watoto wako. Thank you.
Kwa hiyo amepata kazi sasa hivi, yuko kazini, atakuja kushuhudia mwenyewe.
Wow.
Nimetoa sadaka ya shukrani siku ya Jumapili ya juzi.
Barikiwa.
Alafu mtoto mwingine watatu amemaliza chuo juzi, na yeye kwenye maombi hayo hayo siku hiyo walivyoombewa kazi, waliombewa wote, na yeye pia amepata kazi.
Kwa nini Yesu asipewe tena utukufu? Thank you.
Na amepata kazi pia kwenye ofisi ambayo hakusomea. Yeye alisoma mambo ya samaki, lakini yuko kwenye utawala pia, na yeye ni kiongozi pale. Amina.
Bwana atakuweka panapo nafasi.
Kwa hiyo Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika simama na Mungu ukiamini maombi ya mtumishi. Anasema waaminini watumishi nanyi mtafanikiwa. Amina.
Amen.
Sasa sadaka, nimeleta sadaka kwa ajili ya ulinzi wa kazi.
Hakuna shida, wewe hiyo utamwambia Mungu. Leta picha. Oh, huyu aje na mtu. Kwa nini namkumbuka? Namkumbuka kwa sababu kila nikiwa nafanya ibada alikuwa anakuja na apple. Kwa nikianza tu maombi hivi anasogelea barabarani na apple. Watoto, watoto, watoto. Na kweli amepata mtoto kwa sababu naona hapa amevaa gauni. Siku hizo alikuwa anavaa majinsi, masuruali tu. Sasa hivi amekuwa mama. Bwana Yesu asante kwa sababu ya zawadi ya uzao. Huu ni ushuhuda wangapi kwa leo kuhusu watoto? Kama unahesabu? Wangapi? Ni ushuhuda kama watatu kwa leo kuhusu watoto. Sasa yamkini wewe hutaki mtoto kama mtoto, lakini kuna kazi, kuna biashara, kuna nyumba, kuna gari, kuna shamba. Hii madhabahu si ni ya uzao. Si upokee hiyo neema. Nenda ukazae katika jina la Yesu. Thank you Master Jesus. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu.
Ongeza sauti kidogo.
Mimi namshukuru Mungu amenikomboa kwenye vifungo vya mabibi walikuwa wamenishika kwenye elimu.
Ulikuwa?
Nimeshikiliwa na vifungo vya mabibi kwenye elimu. Nilikuwa nikifundishwa sielewi, nilikuwa nalala darasani. Nilikuwa sitegemei kama nitafaulu. Lakini Mungu ni wa ajabu, nimefaulu. Mitihani yangu nikifanya nafaulu.
Na usingizi haupo tena.
Hamna tena.
Tumshangilie Yesu kwa sababu ya mpenyo wa kitaaluma. Thank you. Umemaliza? Thank you. Karibu. Chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Weka maiki karibu. Kama umechoka tukubadilishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna watu kama wawili hapa wamepita wakishuhudia habari ya hofu ya hofu. Mimi huko nyuma tu na mimi nacheka. Nacheka kwa sababu kati ya watu ambao wameshateseka sana na roho ya hofu, mimi ni mmoja wao. Ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Lakini kwa inafika hatua kwamba nikifika sasa ndo kipindi changu natakiwa nikaingie. Natafuta kila sababu, yani kila njia nisionekane tena pale. Simply najiuliza sasa naenda kufundisha nini? Kwanza watoto hawanielewi. Ni bora tu nikae huku nje, nitaitwa ofisini, nitagombezwa, ninaandikishwa mabarua, lakini kuna roho inaniambia acha tu, acha tu, acha tu kikae hivyo hivyo. Lakini Mungu ameniokoa kwa hilo. Lakini kwa habari ya ndoto, mimi naomba tu niongee kidogo. Kwa sababu ya hiyo roho ya hofu kupitia ile ndoto. Nakumbuka mimi ni kama mara ya tatu sasa hivi niko hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenitendea. Manake kwenye ule mfungo wa siku 21 nilikuja siku ya kwanza, yani kati ya siku 21 mimi nilikuja, ilikuwa ndo siku yangu ya kwanza kukanyaga hapa baada ya kuwa nimemsikia Mwalimu Onesmo kwenye redio ya Fountain of, na, kwenye New Life. Niko msikia huyu Mwalimu Onesmo. Kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa. Kabla ya hapo nikawa nimempigia simu, mwalimu, mbona sasa nasikia kama mfungo umeanza siku fulani, mimi leo ni siku ya siku, kama siku ya 10 na kitu. Akaniambia wewe kama unaamini na wewe ni siku yako ya 10 na kitu kufunga. Kwa hiyo wewe anzia hapo siku ya 10 na kitu nenda mbele kama unaamini. Kwa hiyo Jumamosi yake nikawa nimekuja hapa. Yes, siku akawa nimekuja akawa anazungumza habari za prayer point. Ya kwanza akawa anasema imani, ya pili akazungumzia hofu. Kwenye ile hofu akazungumzia mambo ya ndoto ambayo ile ndoto inakusababishia hofu, alafu inazaa, yani inakuvaa kweli kwenye mwili, alafu vinatokea. Mimi nilikuwa nazungumziwa. Vitu vingi kwenye maisha yangu vimesambaratika, nikipiga hatua ninaweza nikawa na nilishakuwa hadi na mchumba kanipeleka hadi nyumbani. Imefikia hatua ya kusema ni mahari, nikaota ndoto. Mbona kama yule mtu sio kwako, huyu hakufai, sio mwanaume wako, achana naye. Kweli niliachana naye. Lakini nilitoka wapi? Ni kwenye ndoto, na nikaona kwamba huyu mtu hanifai. Kwa lakini mimi namshukuru Mungu kwanza ile siku ile habari ya hofu, mimi ni mtu ambaye sioni shida kufanya chochote, ili mradi nimeshamwambia Mungu nataka nifanye hivi. Sioni shida kuingia darasani, sioni shida kusema chochote kwa sababu najua sasa Mungu yupo ndani yangu.
Oh. Just imagine umetokea.
Lakini kwenye ile siku ya maana nilivyokuja nilisikia habari za prayer point, alafu nataka uandae na uandike na maombi yako. Ombi langu la kwanza niliandika nikiwa hapo hapo, nimekaa hapo kwenye session row ya tatu hapo katikati. Ombi langu la kwanza lilikuwa ni Mungu, nataka na mimi mwaka huu niwe ni mtu ambaye nitabadilika. Sio mtu wa kusema siwezi. Hizi ni kazi za watu fulani. Nikimshahara changu tu, nikimshahara changu tu. Niliandika ombi langu la kwanza lilikuwa nibadilike kiuchumi. Na nakumbuka mtumishi alisema usifanye mambo kwa kuangalia mshahara wako. Fanya hata kama kinaenda nje ya mshahara wako. Namshukuru Mungu nimejiingiza kwenye shughuli za kilimo za maharage, lakini bado nimejiingiza kwenye shughuli za kilimo za vanila. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniachia katika sehemu ambazo sikuwahi kuwaza nitafanya. Sikuwa na, yani sikuwa na hayo mambo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Umetokea Moshi umesema? Umetokea Moshi? Moshi. Okay, just imagine. Mtu professionally taaluma yake ni mwalimu, ana uwezo, lakini ikifika kipindi chake unaona kwamba hofu sio swala la kisaikolojia, hofu ni roho. Thank you. Yesu amemaliza. Na umeona ndoto zinavyo adui anavyotenda watu kwenye ndoto, eh? You have to be very careful. Ndio maana 99% ya watu wanaokuambia Mungu ameniambia au nikaonyeshwa, kama spiritually hauko vizuri, unaweza ukakwenda na maji. Sisemi kila ndoto, lakini you have to be very smart kwenye eneo la ndoto. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi, Mungu akubariki.
Amen.
Maana madhabahu imebadilisha maisha yangu kabisa.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6 kabla hujafunga ndoa. Nilikuwa nimekaa pale, ukasema ni nani ambaye anatakiwa apewe promotion? Nikasema ni mume wangu.
Nilikuuliza wewe.
Ndio.
Okay.
Baada ya kuja hapa mbele uliniombea na kunipaka mafuta ya kibali. Na watu inulie watu wasaidizi wa kiungu. Wiki ile ile nikaenda nikashika lile neno nikaenda nalo nyumbani. Baada ya hapo mume wangu akaja usiku akanambia, mke wangu, nimepata barua ya promotion lakini no added of salary. Nikamwambia sasa unapataje barua alafu hamna salary? Lakini nikakumbuka mtumishi hawezi kusema uongo. Nikaondoka na lile neno, nikamwambia Mungu haina shida. Nikaja hapa wakati unashukuru na familia yako kwa ajili ya harusi, nikaja na sadaka yangu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa promotion aliyotupa.
Wiki ile ile alikuwa ameenda Dar es Salaam kwa ajili ya maonyesho ya vyuo vikuu. Akawa akanipigia simu, kuna kazi alikuwa ameiomba Dar es Salaam. Akanambia, mke wangu, ile kazi niliyoiomba nimeambiwa niripoti kesho asubuhi. Sijui itakuwaje na niko kwenye maonyesho. Nikamshukuru Mungu kwa sababu nilikumbuka ile sadaka nilitoa shukrani kabla ule muujiza hujatokea. Nikawa alivyoenda kuripoti, mimi nilitegemea angewekwa huko Singida huko au angepelekwa Kigoma huko, maana hicho chuo kina matawi karibu Tanzania nzima. Lakini nikamwambia Mungu, mimi sio wa polini, mimi ni wa mjini. Nikawa nimekuja hapa tena na sadaka yangu, nikasema Mungu, naomba unipeleke mahali ambapo wapo ndugu zangu na nitaweza kufanya ibada mahali popote. Kweli Mungu alivyokuwa mwaminifu, akawa amepata kazi makao makuu pale Dar es Salaam, Tanzania Institute of Accountancy.
Promotion yenyewe sasa.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia mtoto wangu wa kiume wa kwanza alikuwa afanyi vizuri darasani, sio vizuri sana, alikuwa wa 14, wa 9. Mimi ile hali nikawa siipendi, nilikuwa natamani na mimi nikienda shuleni naitwa kwamba huyu ni mzazi wa fulani amefanya vizuri. Kweli nikawa nimekuja naye hapa, tukatoa sadaka yetu ya shukrani, tukashiriki meza ya Bwana. Na Disemba mwaka jana akawa wa kwanza kwa wastani wa 97.5.
Yesu ashangiliwe tena. Thank you.
Jambo lingine pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mtumishi ameniombea sana. Kama watu wananikumbuka, nimeburuzwa na hii madhabahu mpaka sijui nisemeje. Na maroho ya kifamilia. Na sikuwahi kuburuzwa sehemu yoyote zaidi ya hapa.
Lakini umefunguliwa. Yeah.
Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, zile madhabahu zimeniachia.
Wow.
Kuachiliwa kwangu mimi, watu wengine wameanza kung'aa kwenye familia yetu.
Amen.
Wanaanza kujenga nyumba ambazo watu wanashangaa hizo hela tunazitoa wapi.
Very nice.
Lakini Mungu ni mwaminifu, ametung'arisha. Na pia mwaka huu nilikuwa natamani nianze na usafiri. Lakini Januari Mungu ametusaidia, tumenunua usafiri, sio mdogo, ni mkubwa.
Sio?
Mungu ni mwema. Sio mdogo.
Naomba urudie, sio?
Sio mdogo. Nilikuwa nawaza kununua gari ndogo, lakini Mungu ametusaidia, ametupa gari nzuri.
Mungu ametimiza. Tumshangilie Yesu hata kama la kwako liko bandarini. Thank you. Chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia hii madhabahu Mwalimu Onesmo. Katika kongamano la mwaka jana kushughulikia roho zinazosafiri na familia. Mungu ameniponya na madhabahu na roho ya mizimu. Kuanzia 2011 mpaka mwaka jana usiku nilikuwa silali, nikilala natupwa kitandani, natupwa chini, nakimbizwa mpaka nje. Lakini kupitia hiyo kongamano Mungu ameniponya kabisa, nimekuwa huru. Na pia hiyo hali ilivyoisha, moyo ukawa unaenda mbio sana usiku. Usiku silali kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Moyo unaenda mbio sana sana, nakosa usingizi. Lakini kupitia meza ya Bwana Mungu ameniponya, sisikii tena hiyo hali. Namshukuru sana Mungu.
Yesu aliyetenda, Yesu aliyetenda, ashangiliwe. Thank you. Asante Bwana Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Ushuhuda wangu wa kwanza, namshukuru Mungu kupitia wanapraise wenzangu kwa nyimbo zao wanazoimba hapa. Familia yangu imefunguliwa na roho ya mauti imeondoka kwenye familia.
Tumshangilie Yesu tena. Thank you.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa kumponya mama yangu, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Kwa namshukuru Mungu yuko vizuri. Yuko vizuri.
Amen.
Ushuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu amenitendea. Nilikuwa nikimwomba Mungu anipe mume kutoka katika madhabahu hii na amenipa, anaitwa Alex, ila siko naye hapa, yuko kwenye huduma nyingine.
Kwa umeshaolewa?
Hapana, ni tuko kwenye uchumba bado.
Wewe? Hamna, enda kwenye ndoa.
Ndio.
Amen. Tumshukuru Bwana Yesu. Thank you. God bless you sister. Tayari? Thank you. Woo. Tumshangilie tena Yesu. Kupata mwenzako sio mchezo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kiroho. Nilikuwa nikija hapa la kiroho.
Tatizo la?
Nilikuwa nikija hapa kanisani, nilikuwa najisikia kizunguzungu, siwezi kumwelewa mtumishi. Lakini nilikuwa hata mamangu akiniombea nilikuwa nampiga na mtukana. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi simpigi wala simtukani na nimepona.
Wow, mshangilie tena Yesu. Thank you.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na feli mtihani lakini sasa hivi nafaulu.
Wow. Jesus. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi naitwa Mama Kelvin, namshukuru Mungu aliyenirudisha kwangu mwaka jana.
Weka mic kwa chini tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Namshukuru sana Mungu, nilishawahi kushuhudia na nazidi kushuhudia, maana ni kitu cha ajabu sana Mungu amenitendea katika maisha yangu miaka 15 kuachana na mume. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na yeye alikuwa ameoa mwanamke mwingine kwa ndoa, lakini Mungu alifanya kitu cha ajabu, yani kitu cha ajabu.
Akapanchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha ajabu, yani ni matendo makuu, nazidi kushuhudia maana yeye ni mwanaume katika wanaume.
Yeah! Mshangilie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani namshukuru huyu mwanaume ambaye ni Yesu. Ninaishi kwa amani, yaani sijapungukiwa na chochote. Nashukuru Mungu aliyenileta mbingu duniani. Tokea nimeingia mahala hapa, mimi nilikuwa sielewi naanzia wapi nyumba, chakula napata wapi, lakini huyu Mungu Sijapungukiwa.
Jesus. Oh.
Nasema sijapungukiwa na chochote. Nilikuwa nikija kwenye maombi nasema sasa na mwanzaje mwalimu unasema nimwombe mtaji. Yaani hivyo hivyo nakuja maombi, nakuja maombi na shida kweli. Lakini jamani, nataka niwashuhudie wa mama, Mungu ni mwanaume, ni Mungu tosha. Kweli namshukuru sana Mungu, ninamshukuru sana Mungu. Najivunia. Siangalii sina mume, hajarudi, lakini najivunia kwa sababu yeye ni mwanaume. Ni mwanaume jamani.
Oh.
Pia ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya familia yangu.
Amen.
Jamani, nimerudi kwenye ile nyumba, familia yangu walikuwa wanachukua vitu vya watu, lakini Mungu ametenda kitu cha pekee. Watoto wangu hawachukui tena vitu vya watu.
Oh.
Ninamshukuru sana Mungu, maana ni yeye anatenda, si mimi. Tokea nirudi hapo anasema Bwana kweli watoto wamekaa vizuri. Mimi niko nasema tu asante Ebeneza, wewe ni Mungu wangu, ndio unayetenda haya yote ambaye watu wanaona ni wewe unatenda. Lingine, ninashukuru Mungu kwa mtoto wangu Joel ambaye nimetoka naye nje ya ndoa, sifichi, maana Mungu anaona yaliyo sirini. Haleluya. Namshukuru Mungu sana. Nimeingia tu mtoto wangu amempatia shule, anasoma shule nzuri, English medium. Sijawahi nunua hata penseli. Hata penseli sijawahi nunua. Ni Mungu ndio anamtendea mambo makuu, anaenda kuogelea, yani amepata mfadhili. Oh, asante Baba, nakushukuru. Ninamshukuru sana Mungu kwa matendo makuu kwa ajili ya Joel. Nilimwomba na akanitendea, na nimemtolea hiyo nadhiri jana. Ninamshukuru sana Mungu, yuko la kwanza Joel, yuko English medium. Ninamshukuru pia Mungu kwa sababu ya mambo makuu kwenye mwili wangu. Yaani nataka niwaambie jamani, kwa Yesu hakuna chochote kinachoshindikana. Iwe ni ugonjwa wa namna gani, Yesu anaponya. Yaani hiyo ndio ushuhuda wangu. Mungu amenifanyia ukarabati kupitia Mbingu Duniani. Ni Mbingu Duniani kweli kweli, si mchezo wala si utani. Ni Mbingu Duniani, ni Mbingu Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni Isaya 45 mstari wa 8. Ni Zaburi 107 mstari wa 20. Amesema atatuponya, ataangamiza maangamizo yote katika maisha yetu. Namtukuza Mungu na namrudisha sifa na heshima na utukufu. Na ninasema mtumishi Mwalimu Onesmo, hata usiku Mungu ananisikia. Akupe chochote unachohitaji.
Amen.
Akupe chochote unachohitaji, iwe ni ndege akupe.
Amen.
Akupe Mwalimu Onesmo.
Amen.
Akupe Mwalimu Onesmo.
Jesus.
Mungu akubariki na familia yako yote.
Amen.
Mungu akubariki Mwalimu Onesmo.
Amen.
Asante Mungu kwa ajili ya Mbingu Duniani.
Amen.
Asante Mungu.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Asante Yesu. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Wow. Kuna wanawake wanapitia lakini wameamua kung'ang'ana na huyo Yesu hivyo hivyo. Wanapitia, alafu yule ambaye hapitii hata nukta ya huyu ameachana na Yesu. Huyu ambaye ndiye yuko kwenye makaa bado anasema kuna mwanaume wa wanaume. Bado anasema kuna Yesu. Asante Roho wa Bwana. Mungu akubariki mama. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwanza kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenipa mtoto wangu mpaka leo yuko hai. Huyu mtoto wangu nilimzaa hata alikuwa ashikwi na homa. Mpaka alifika darasa la 7. Akabanwa na kifua, tukampeleka hospitali, akaandikiwa sindano za masaa na vidonge akiwa darasa la 7. Nikamtafutia shule, alifaulu kutoka medium, alikuwa anasoma medium, nikamtafutia pangiwa serikali, nikamtafutia shule nyingine ya serikali lakini Longido. Sasa wakati na nimeshajaza fomu nimepeleka mkoani, fomu yake ikapotea. Tukapigiwa simu, fomu imepotea.
Yesu amefanya nini kwenye hayo magumu hivyo?
Nikamwomba Mungu, nikaingia magotini, nikatubu, nikamwambia Mungu, kama mtoto wangu alikuwa ni kichwa, wanataka kumrudisha nyuma, asirudi nyuma, naomba aende shule. Basi baba yake akakata tamaa, kaka yake akafuatilia, akapata fomu, akaenda shule. Alivyoenda kule shule, kifua kikaa kinambana, analazwa hospitali. Lakini tukisema tuende kumwangalia, mwalimu hataki, anasema hairuhusiwi. Tukakaa, akafanya mtihani, akapata 1 ya 7. Tukamshukuru Mungu. Akawa anaendelea tu na kubana kifua. Akaja akapata ugonjwa wa ngozi, akaoza ngozi kabisa. Mwalimu akapiga simu, mtoto anaumwa na ngozi, tumempeleka hospitali. Ilipofika mwezi wa 9 wakamrudisha nyumbani. Wakasema tunaomba mumpeleke mtoto kwenye matibabu. Tukaja tukampeleka, tukampima vipimo vyote, hana chochote. Basi daktari akasema ngoja tutumie mbinu. Tuambie huyu mtoto anatakiwa aoge na maji ya moto, hapasi nguo zake, ndo atapona. Nikamfanyia vitendo vya imani, nikampaka mafuta, nikampa na chumvi, akapona.
Hebu tuambie Yesu amefanya nini?
Akapiga simu akasema, mama, nikipigwa picha nikitumiwa mimi ni mzima, siumwi tena. Akawa anaendelea kusumbuliwa na kifua, kifua kinambana sana.
Hebu tufanye hivi. Yesu amekuja kufanya nini kwa huyu mtoto?
Sasa juzi alivyokuja likizo mwezi wa 12, akasimama kwa ujasiri akaniambia, mama, mimi sioni siku kuanzia mwezi wa 3. Nikamwambia kwa nini? Dada yake akaniambia inawezekana ni hali ya hewa ya shule. Basi nikatulia, lakini nikaogopa, nikaenda nikampima. Daktari akasema hana mimba. Akaja akarudi shuleni. Alivyorudi shuleni, mwalimu akapiga simu kwamba anaanguka, anazimia. Mara mwalimu akaanza kusema ameanza kutapika, anatapika wembe, sindano, pini zinatoka kwa kupitia kichwani. Nikamwomba mwalimu, nikamwambia naomba shuleni, akaniambia hapana, nitafukuzwa shule kwa sababu nimekupigia kwa siri. Nikaingia magotini nikamwambia Mungu, naomba kibali niende shuleni. Nitakapoenda shuleni nimevaa nguo za nyumbani, mwalimu anione mwanafunzi. Nikaenda kule, nikaenda shuleni, walimu hawakuniona. Nikaenda nikaongea na mwalimu, mwalimu akanipeleka kwa mwalimu wa dini, akaanza kuombewa, akaanza kutapika. Akatapika pini, wembe, sindano. Mwalimu akaniambia sasa, mama, tunaomba uende nyumbani, usije ukamwambia mkuu wa shule kwamba umekuja huku shuleni. Tutafanya mpango ili mkuu wa shule ajue. Nikalala huko, maana nilikaa mpaka saa 4 usiku, nikalala kule. Asubuhi nilipokuja nyumbani nikamwambia Mungu, mimi narudi nyumbani. Naomba nikikaa siku ya kwanza ya pili nipigiwe simu kwamba mtoto wangu harudi nyumbani. Mtoto akarudi nyumbani, akaenda kupigiwa simu na mwalimu mkuu Jumatano, akaletwa nyumbani. Alipofika nyumbani nikamwambia chukua sahani, pakua chakula. Akasema anajisikia vibaya, akatapika sindano yenye uzi. Tukaanza kumwombea hapo, akapumzika. Bomani tulikuwa tuna send off. Nikaogopa kwenda kwenye send off. Baadaye watu wakaniambia nenda, nenda naye. Nikaenda.
Yesu amefanya nini?
Sasa Alhamisi tulivyoamka tukaja, babake akaambiwa nenda kwa Onesmo. Babake akatukaja naye na babake. Tulivyofika hapo mlangoni akatapika jiwe. Tukaingia huku ndani, mtumishi akamshika kichwa, akawa amepoteza fahamu, akapata fahamu, nikamleta hapa mtumishi akamwombea, akampa damu ya Yesu. Kuanzia siku ile hakusumbuka tena. Lakini leo jana tukaja kwenye mafundisho, tukafundishwa mafundisho. Nikamwambia Mungu, Mungu naomba kibali nitakapokwenda nyumbani nipige simu nipate uhamisho.
Kwa hiyo tatizo lake limeisha. Kwa kuwa Yesu ametenda, ashangiliwe. Yesu amekomesha utumwa. Atasoma, atasoma, atasoma. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa mambo aliyonitendea katika maisha yangu. Mimi ni mwanafunzi niliyemaliza kidato cha 4 mwaka jana, lakini katika shule nilikuwa nasoma, nilikuwa napitia mambo magumu sana. Jambo kubwa nilokuwa napitia ni kuhusu mkuu wa shule. Mkuu wa shule alikuwa akiniangalia mimi ananiambia, "Jeni, mbona kama una uwezo lakini wewe huwezi kupata wani?" Nikawa namwambia tu mwalimu, mimi naweza kupata wani. Walimu akiingia kwenye kikao kila siku, katika hiyo shule nilohamia ni mwanafunzi mmoja wa kike peke yake ndo alikuwa anawezaga kupata wani. Wakiingia kwenye kikao walimu, yani mwalimu mkuu anachozungumzia ni wani ya mwanafunzi mmoja. Kuna mwalimu alikuwa anatoka na kuja kuniambia. Nilikuwa naumia roho sana, naumia roho sana, nasema mbona mimi naweza, na hata mtihani wowote nikifanya nikipata wani bado mkuu wa shule anaona kama mimi siwezi kupata. Lakini mimi nilikuwa namlilia Mungu nasema bado tu mimi ninaweza. Siku nimemaliza mtihani wangu wa taifa kidato cha 4, nimemaliza practical ya biology, nikatoka nje. Ndoto yangu ni kuwa daktari. Nimeingia maabara, nimetoka, nimevaa kama daktari, nikavaa na ile nani shingoni, nilikuwa maabara, nikatoka. Mkuu wa shule alikuwa yuko na mwalimu wangu wa biology. Akaniambia, "Hey Jeni, unataka kuwa daktari?" Nikamwambia ndio mwalimu. Akaniambia, "Jeni, utatoboa kweli?" Nikamwambia nitatoboa. Akaniambia, "Jeni, wewe huwezi." Nikamwambia mwalimu, mimi naweza. Akaniambia, "Jeni, huwezi." Nikamwambia mwalimu, mimi naweza. Akaniambia, nikamwambia teacher, mimi NECTA napata wani. Akaniambia hupati. Akaniambia, "Jeni, nakuapia ukipata wani NECTA nitakupa mbuzi wa kwenda kuchinja." Nikamwambia sawa mwalimu. Cha kumshukuru Mungu nimepata wani ya 16.
Wow, shangilia tena Yesu. Ni lazima kuombea mtoto wako kwa sababu hata kwenye mataasisi kuna watu wanatumika aidha kwa kujua au kwa kutojua.
Na hiyo siku aliyokuwa ananiambia upati wani, nikachukia kabisa, nilichukia kwa hasira. Maana aliniambia wani ni ya huyo mdada anaitwa Martina, akaniambia wani ni ya Martina peke yake. Nikamwambia hapana mwalimu, kaniambia ndio. Nikatoka kwa hasira nikakimbia maabara, nikavua hilo koti, nikapiga magoti hapo maabara, nikamwambia Mungu, wewe ndio unaijua ndoto yangu, wewe ndio utakayenitimizia peke yako.
Kwa kuwa Yesu ametenda, tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Na ninamshukuru Mungu amenitendea. Kitu kingine, kwenye ile shule wanaamini hamna Mmasai anaweza kupata A ya Kiswahili. Lakini mimi nilikuwa na msimamo wangu kwamba mimi ni Mmasai wa kike na nitapata wani, I mean nitapata A ya Kiswahili. Akawa ananiambia Jeni hupati, nikamwambia mwalimu napata. Akaniambia ukipata nakupa 50,000. Nikamwambia sawa mwalimu. Cha kumshukuru Mungu katika matokeo yangu nina A moja tu ambayo ni ya Kiswahili.
Amen. Thank you. Yesu amebatilisha shauri la adui. Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Thank you. Oh, bibi alipaswa awe wa kwanza huyu, mwenye mtoto alipaswa kuwa wa kwanza kushuhudia. Wahudumu mwema.
Huyu ni mjukuu wangu huyu.
Yupi? Huyu aliondoka.
Ni mjukuu wangu.
Mjukuu njoo. Huyu ndiye mjukuu eh? Unataka kufanyaje?
Huyu mjukuu alikuwa anasoma.
Huyu sasa.
Sasa akawa ametuma barua, nikaleta, nikampa mtumishi pale, akaweka kwenye kiboksi. Alafu alipofaulu sasa ndiye akaja huku, ndiye anaanza sasa kusoma kompyuta ndio aingie shule. Nikawa namwambia nataka tuje ukashuhudie.
Amen. Mungu akubariki.
Na mimi pia namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile maombi. Namshukuru Mungu hata kwa kuja hapa. Mimi nilikuwa na pressure, nilikuwa naenda kupigwa pressure ya macho. Lakini sasa hivi niko vizuri, wala sikuwa naweza kufunga mimi.
Wow. Bibi amepona. Thank you.
Sikuwa naweza kufunga, lakini sasa hivi nafunga kama kawaida.
Unaona kufunga na kuomba.
Jesus. Aha. Okay. Sasa wewe unahangaika, usiguse huku kwa sababu uelewi. Oh. Okay. Haya, tuendelee bibi.
Kwa hiyo ndio hivyo, namshukuru Mungu nitajua kusoma. Wao wamekuja wakiwa Hawa sasa wamekuja wakiwa wawili.
Kwa hiyo sasa unatamani ujue kusoma.
Walivyotuma barua wako wawili, lakini yule ameenda Moshi, ametuma kwa ajili ya Compassion.
Wow. Mungu amemponyesha bibi Na mjukuu amefaulu.
Amen.
Karibu. Aha. Nasema? Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Watazame watu.
Kingine pia napenda kumshukuru Mungu sana. Bibi yangu nilimpa mahitaji tufaulu mimi na kakaangu Onesmo. Pia napenda kumshukuru Mungu naye kafaulu, sasa hivi yuko Moshi anasoma.
Amen. Mungu abariki wewe.
Na kitu kingine napenda kumshukuru Mungu sana. Napenda kumshukuru Mungu, kuna wafadhili wameenda shule kwetu, wametokea hapo St. Jude, wametoa nafasi za ufadhili kwa wanaoenda kusomea PCB kwa waliopata Division 1. Nashukuru Mungu pia na mimi jina langu lipo na natumaini nitafaulu na nitapata mfadhili. Amina.
Thank you. Aha, anayefuata?
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Mwalimu Onesmo. Amenifungua sana sana sana, Mungu ambariki. Pia namshukuru Mungu kwa mwaka jana neema iliyozidi Mungu amenizidisha, ameniongezea uzao.
Wow, hebu tuone uzao. Mweupe kama mimi. Anaitwa nani?
Deliverance.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maongezeko, asante kwa sababu ya deliverance. Hii ni zawadi na thawabu kutoka kwako. In Jesus mighty name tunakushukuru sana. God bless you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa mambo matatu. La kwanza, kama miaka 5 iliyopita ilikuwa kila ikifika mwezi wa 10 msiba inatokea nyumbani upande wa baba Na upande, yani ikianza upande wa baba inafika upande wa mama inafaza hivyo.
Kila mwaka.
Na kabla haijatokea lazima nionyeshwe, na nikiomba bado tu inatokea. Nikagundua sio la kawaida, nikaamua kuomba. Namshukuru Mungu, baada ya mimi kuomba, mwaka uliofuata ikawa ni harusi, na miaka mingine iliendelea kufuata ikawa ni sherehe na furaha.
Sio misiba tena.
Sio misiba tena.
All right.
Pia namshukuru Mungu, ilikuwa wiki iliyopita Jumamosi, mtumishi aliombea mikono yangu. Kabla ya hiyo wiki niliingia kwenye interview lakini hawakuniita. Juzi nika apply asubuhi nikaenda sokoni. Yule dada akaniambia umechelewa lakini nenda tu kwenye interview hivyo hivyo. Nikaenda na makabichi yangu sokoni, nikaingia kwenye interview hivyo hivyo jinsi nilivyo. Nimeingia akaniuliza maswali mawili matatu, akaniambia tunakupa mkataba, kesho njoo kwenye training. Namshukuru Mungu kwa kunitendea.
Amen. Thank you. Yesu ni mwema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu amezidi kunitendea mambo ya ajabu kupitia hii madhabahu.
Amen.
Cha kwanza tulimtoa mtoto kwenye madhabahu. Kesho yake mume wangu akaitiwa usafiri bajaji. Sasa hivi ameanza kutembea barabarani, maana ilikuwa ni ngumu kila kitu.
Kwa hiyo amepata kazi.
Ndiyo, amepata kazi. Kingine ninamshukuru Mungu kwa sababu watoto walikuwa kila saa roho za mauti, roho za mauti. Sasa hivi Mungu amefanya hichi kitu kimepungua kabisa. Namshukuru Mungu ametenda.
Amen.